Yaani haya mamonkeys haya yanaenjoy maisha kuliko wanadamu. They are happy, wana jump kwenye water, wana enjoying life. Sasa sisi wanadamu we are searching for the next thing. Mtu anakuambia wacha nitafute pesa hapa sasa hivi miaka hii, alafu baadaye nitaretire, nitaenjoy nianze kula maisha. Nani amekwambia? Nani amekwambia kwamba huko baadaye unakula maisha? Kila siku kuna jambo linatokea la kufanya wewe uendelee kufikiria kitu kingine. Mimi hapa mwenyewe nilikuwa nafikiri labda nikimaliza shule na nini, labda nikioa, nikiona watoto, maisha ndio mazuri. Lakini unaanza tena kuwaza sasa, hawa watoto inakuwaje hawa? Hawa watoto inakuwaje? Mtoto naye baadaye umri ushaenda, afya inaanza kuwa mbovu, mara unaanza hii ugonjwa hii, mara unafanya diet, yani kila siku unatafuta kitu kingine. Kwa life is now like these monkeys. Enjoy your life while you are working, while you are doing something, while you are chasing something. Jua kabisa kwamba you have to enjoy your life. Hakuna siku ya kuenjoy maisha, hiyo haipo. If it's not now, then when? If kama sio leo ni lini? Una uhakika gani huko baadaye Trump atatuma mabomu ya nuclear au watatuma drone za Iran ikutungue hapo ulipo sasa hivi, kuvunje shingo? My friend, life is now. Start enjoying your life. You are not paying for oxygen. Mungu akiamua kuweka bili ya oxygen, wewe utaweza kulipa oxygen? Kuna mabahari, kuna mito, kuna barabara za kutembea, fanya exercise, be happy with your life. You don't need to wait. Hakuna siku maalum. Nasema watoto wakikua, wewe unajua wakikua watakuwa na tabia gani? Wakija na kuuza madawa kulevya, wakija na mabangi hapo nyumbani kwako, wakikuzalia hapo nyumbani, wakuletea wajukuu hapo nyumbani, utatoboa wewe? Start enjoying your life right now, right here. Life is good, life is beautiful. Andika "Professor, nitumie kitabu cha kuondoa stress, niondoe stress." Kuna vitabu vya kuondoa stress hivi hapo. Ukisoma hichi kitabu unaondoa stress. Yaani unakuwa unaishi as if ndio mbingu ya kwako. Dunia hii ni ya kwako wewe na Trump. Andika "Professor, nitumie kitabu cha kuondoa stress leo."